Jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar Aziza Idi Swedi ameyasema hayo katika mkutano wa wahusika wa masuala ya udhalilishaji katika kuelekea siku 16 za kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia, mkutano uliofanyika katika ukumbi wa Mall Michenzani. Amesema serikali inaheshimu haki za binadamu na inafanya jitihada mbalimbali katika kusaidia haki hizo za binadamu, hivyo ni vyema kwa jamii kushirikiana na serikali katika kufanikisha jitihada hizo ili vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia viweze kutoweka.
Masuala ya ukatili ya kijinsia yana wigo mpana na yana sura nyingi, hivyo yanahitaji jitihada za kila mwanajamii katika kuyashughulikia. Serikali yetu inaheshimu haki za binadamu na inafanya juhudi mbalimbali katika kuzilinda haki hizo za binadamu. Hata hivyo, juhudi hizo hazitafanikiwa endapo kazi ya kulinda na kuzitetea haki hizo za binadamu itaachiwa serikali peke yake. Hizi siku 16 kwa upande wa serikali yetu kushiriki ni kupinga vitendo vya ukatili. Ni kunatokana na azma yetu sote kama taifa ya kuungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Mkurugenzi wa idara ya katiba na msaada wa kisheria Hanifa Said amesema katika kuelekea siku 16 ya kupinga vitendo vya ukatili, idara hiyo imejipanga katika kutoa elimu kwa jamii ili kuona kuwa ukatili na udhalilishaji wa kijinsia unatoweka.
Kwa hivyo na sisi idara ya msaada wa kisheria kwa kushirikiana na watoaji wa huduma za msaada wa kisheria pamoja na LSF, sisi tumejipanga kwa kufanya masuala matatu au shughuli kama tatu. Kwanza, kufanya mkutano huu ambao tuliokuwa tumeufanya leo kwa ajili ya kuielewesha jamii au kutizama na hapa sisi wenyewe tuliokuwa hapa, je, tunaelewa haya masuala haya na vipi tunayapeleka kwa jamii kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia.
Nao baadhi ya washiriki katika mkutano wametoa maoni yao katika kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Mkoa wa Kusini, wilaya Kati, katika kufuatilia masuala haya alipigwa mapanga akafa. Sasa ningelishauri tu kwamba ratiba imeshapangwa na sijui vipi, lakini tutafute sehemu tuipenyeze hii, angalau tukaonane na wanafamilia kuwafariji.
Yaani chanzo ni nini, na kama kuna hiyo research iliyofanya inaweza ikasaidia, kwa sababu saa nyingine unapotaka kusolve tatizo ni vyema ukatoka ukaenda kwenye cause, umeelewa? Ukienda kwenye cause inakufanya udrive ile cause ya problem kuja kutafuta solution kwa kila factor iliyochangia katika kuleta lile tatizo.
Kuenda kuwaelimisha wanawake, tunawezekana tunakutana nao wale ambao tayari kidogo wamesoma, wanauelewa, lakini kuna jamii ile ya chini ambayo kuna mazingira hata tatizo likitokea watasema tunalimaliza kifamilia.
Mkutano huo wa siku moja umewashirikisha wadau mbalimbali ambapo mada nne zimejadiliwa ikiwemo nafasi za idara, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka na wadau wengine juu ya kesi za udhalilishaji Zanzibar na mchango wa waandishi wa vyombo vya habari kuhusu ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Khadija Hassan, ZCTV Habari.